Anko Musa, mimi niwaambie kitu kimoja. Kwanza niseme kwanza, hongereni, hongereni, nyinyi ni watu. Sasa mimi naongea, nyinyi mnanong'onezana, manake nini?
Ah, hamna.
Alafu mtu akiwa anakuja kwa amani, twendeni kwa amani, isiwe unaanzisha migogoro migogoro ili mradi uonekane mtu mimi ni mtu wa kisilani, mtu wa migogoro. Mimi sasa hivi niko, unajua tu tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi. Ehe, na watu wanasema kiongozi mzuri anaanzia nyumbani. Mimi nimechukua fomu ya udiwani. Nimechukua fomu ya udiwani pale. Nagombania udiwani. Lakini nikasema kiongozi mzuri anaanzia nyumbani. Nikasema nije kwa vijana wangu tukae tuzungumze, tuangalie lile jimbo nalichukuaje. Na kipindi naangalia nalichukuaje, tayari hapa nina kula tatu. Katika hizi kula tatu nikiongeza na wake zenu kuna kula sita. Katika kula sita, wewe ukitafuta watu 10, ule ukitafuta watu 10, ule ukitafuta watu 10, tayari kuna kula 120 ukiunganisha na wanawake zenu. Uongo kweli? Eh? Ah, ongea, umesikia? Ongea bila kujibu. Ongea na kujibu.
Unajua kabla ya new unachokizungumza huko sawa. Lakini sasa kutokana na haya mambo wanagombea watu wengi. Si wengine pia tuna watu wetu.
Wewe hutaki kuwa na mtu wako, mtu wako mimi. Mimi si ndo mwenye nyumba yako. Yaani wewe unatakiwa uangalie mimi.
Yaani huyu anamaanisha kuwa na mapenzi na huyo mtu ambaye unafanya unampigia kula. Umeona bwana? Yaani mapenzi yako wewe ya kushawishi kweli bwana yule mtu mimi nampenda, nampigia kula.
Alafu kila mtu ana chama chake. Kila mtu ana chama chake.
Kwa hiyo sasa wewe
unachogombea wewe mimi sio chama changu.
Nisikilize wewe hapa kitu ambacho wewe je unanielewa eh? Huyu ananielewa. Huyu ananielewa. Sisi hapa tuangalie chama. Nyinyi hapo mnatakiwa mniangalie mimi. Umenielewa? Nyinyi hapo mnatakiwa mniangalie mimi. Yaani mimi kama inatokea chama chochote kile, nyinyi hapo mnasema mzee huyu hapa. Nyinyi mnapita na mzee.
Lakini sasa unajua pia tunaangalia mema, kwa sababu huwezi kumpigia mtu kula kama hajawahi kukutendea mema yoyote. Kwa mfano kama wewe katika uongozi wako wote kwenye hii nyumba, unajua uongozi lazima uanzie nyumbani, sawa? Kama Sasa kwenye uongozi wote kwenye hii nyumba, sisi mara zote hapa tulikuwa tunaishi tu kwa sababu tu tunatoa kodi, lakini sio tunaishi kwa fea ya baba mwenye nyumba.
Hiyo lazima, lazima. Ya, kabisa.
Sasa leo hii inafika karibu na uchaguzi ndio uanze kujifanyia mcheshi kweli jamani?
Haiwezekani.
Inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa sababu muda wote wewe ni kauzu. Muda wote wewe ni maneno, mtu akikosea hiki kelele, akikosea hiki kelele, ukifanya hivi nongo, ukifanya hivi nongo.
Sasa umesikia yangu kitu kingine zaidi. Huyu mzee ana gubu sana.
Si ndio kelele zenyewe tunazomaanisha?
Sasa wewe mtu unakuwaje kiongozi afu unakuwa una gubu?
Ndio maana nikasema hivi, umeona? Kitu nilichosema.
Mimi kula yangu hawezi kuipata kwa haki ya Mungu. Kula yangu mimi mzee wewe.
Mimi nilichosema hivi, mimi nimesema kitu cha kawaida.
Uipate.
Umeona? Sisi kama vijana. Umeona sisi ni vijana. Na sisi ndio tulikuwa tunapambania taifa hili. Sio, unanielewa? Mkiangalia barabara zetu za mitaa ziko sawa. Mkiangalia maeneo ya opening space kwa ajili ya watu kupumzikia, watoto kucheza, hivyo vyote vimetumika vibaya. Ukiangalia zahanati, kuna ile barabara ya kushuka hivi, ile imelika pale, hata na pikipiki unapita kwa shida. Mimi kama mzaliwa wa huku, mimi kama najua maeneo haya, mkinipigia kula, kila kitu tunaenda kukisoti. Kila kitu pale kinakuwa soti. Wewe unanielewa?
Lakini unajua Lakini sasa unajua mzee kitu kimoja.
Wewe unanielewa. Alafu wewe Musa, wewe umeona wewe. Wewe ukitafuta watu 10, mkeo akatafuta watu 10. KEVOO akatafuta watu 10 na mkeo watu 10. Je, watu 10 na mkeo watu 10. Tayari hapo kuna watu wanapatikana ambao wale watu wakipatikana tunawaambia watafute watano watano.
Wewe mzee, kwa mema gani uliotufanyia sisi bwana wewe mzee bwana wewe?
Alafu kama
Samahani kidogo.
Mema gani uliotufanyia sisi?
Samahani kidogo. Ujue.
KEVOO kama anajamba.
Nimesikia. Mimi namuelewa mzee.
Safi, safi.
Yaani wewe unamuelewa mzee?
Japokuwa hapa nilikuwa na vitu kidogo hapa kichwani ila naona nimekaa sawa. Mada ilipoanzia nimeisikiliza vizuri ila pointi kubwa. Kaja kiustaarabu.
Ndio.
Umeona?
Anachokitaka yeye ni kitu simple.
Eh.
Ndo anapokuaga huko.
Wewe kweli kuchukua watu 10, wewe Musa watu 10 unashindwa nini? Na mimi kupata watu 10 naweza nikaleta hata watu 30.
Safi safi safi.
Ni jambo kama alivyosema, tunaenda tunakula, kwamba watu washajipanga, huwezi jua kuna mabuffet mangapi. Umeona? Huko tunaenda pale kuna majungu mangapi. Umeona bwana? Huyu ni mtu wa wazifa.
Wewe bwana, wewe bwana.
Unaweza ukakuta kuna buffet.
Wewe bwana, wewe nyamaza.
Unajua anachukulia simple, ni kitu ambacho inabidi tufurahi.
Umesikia? Umesikia mzee wangu? Ah, usiseme mimi nachukulia simple. Yaani umesikia mzee?
Mimi
Kwani umesemaje?
Alichokiongea
Hemu, maana mimi sitaki kubishana. Wewe umesemaje?
ah, yeye bwana.
nimesema hivi.
Swala la kula.
Mimi nimesema hivi.
Tunakula tu.
Eh?
Swala la kula.
Mimi nimesema hivi, yani naenda kugombania nipigie kula.
Huyu alichokizungumzia kula anazozitaka yeye anaenda kugombea.
Yaani wewe na mkeo mtafute na wenzenu 10 mnanipigia kula.
Kula ipi?
Kula nagombania udiwani.
Yaani mzee umesikia?
Mambo ya serikali serikali.
Sio mzee, wakati wewe unaongea
Eh.
Sasa mimi hata nida sina, yani
na sisi.
Hivyo wewe usijali, hivyo mimi nitapambana.
hivyo
Eh.
Alafu kitu kingine, sawa? Huyu mzee kama mnakumbuka lile geti, sawa? Ilikuwa limenani limezingua, si ndio? Kwa hiyo tukamwambia, bwana faza iko 1 2 3, geti limefyatuka pale.
Musa usikumbushe ya kale.
Ah ah. Sio ya kale.
Unajua
Ngoja subiri.
Ah, yaani mimi ndo aka sitaki kabisa unishirikishe mzee wangu.
Subiri. Tulivyomwambia lile geti, akaanza kutuambia wewe mnataka kuiba nyumba.
Ah.
Mnataka kufanya hivi. Maneno kibao. Geti sitengenezi, mtengeneze nyinyi. Kama vipi nyumba nawasusia. Sisi tukatengeneza geti mpaka likakaa sawa. Si ndio? Huyo ndo anataka kuwa kiongozi.
unajua
Kiongozi gani bwana?
Kama geti tu kutengeneza pale kuchomea, tumechomea shilingi ngapi?
Ushubwada tu.
Kama hata 30,000 imefika.
Sasa we Musa, angalia huyo kwa hivi, huyo aende kwa kiongozi sasa atafuta kupasuka huyo.
Ana barabara atatengenezaje?
Huyu atafuta kupasuka.
Achana na hivyo. Ngoja.
Huyo hamna kitu mfitinyo mzee, mimi kula yangu haipati. Alafu kamuona huyu muelewa, angalia alichomuongelesha huyo.
hamna, tumpe tu nafasi kwa sababu
Kama yeye, kama wewe ulivyosema, kama kuna watu wa kula,
unasikia
Msikilizeni Jay, msikilizeni
kula tukule.
Tungekuwa
Jay.
Ah.
hatumjui, tungempa nafasi, ila huyu tunamjua.
ngoja mtu kaja kistaarabu, tunampa nafasi.
Beta, msikilize.
Uongozi kitu gani? Sisi wote tukakaa tukakubaliana, sawa, anakuwa anachukua bili ya umeme kwa pamoja yeye, maji anaweza akawa anaenda kuclear kule wapi sijui Dawasco yeye, umeona bwana, anaweza akaanzisha
Ah.
Bwana nyamaza bwana.
mche.
Sikilizeni sasa. Ni hapo mimi ndo sisipati kula zenu.
Ah, yangu
Yaani sisi hapa
Wewe usiutoi kula
upate.
mimi
na wewe utoi.
Yangu upate. Yaani mimi
kula siwezi.
Haya basi.
upate kabisa.
Hapa ndo tunasema sasa ubaya ubwela.
Mimi nipo pamoja na wewe,
Yaani hapa sasa ndo tunakuwa kama Simba, ubaya, ubwela, udugu, umara.
Ndio vipi?
Ubaya umekuja, udugu umeisha. Si unanielewa? Mimi binafsi siwezi kukaa na wezi nyumbani kwangu.
mimi nipo na wewe,
Mimi binafsi siwezi kukaa na wezi.
Wezi tena mzee wangu?
Ehe.
Sisi wezi tena.
Huyu kwanza ana rafiki zake wanavaa kama suni. Wanakujaga na vibegi. Mimi hiyo nitaenda tu pale Temeke polisi, nitaenda kutoa maelezo kama raia mwema. Ni swala tu la uraia wema. Hilo na wewe unaingiza Wasomali nchini.
Mimi wa Somali naja wapi mzee wangu?
Mimi sijui, mimi nitaenda kutoa maelezo tu. Mimi naenda polisi, naenda kutoa maelezo.
Umeona Musa nilivyokuambia?
Huyu anashirikiana na Boko Haram na Al-Shabaab.
Haya.
Wewe unaingiza Wasomali. Huyu baba anauza mirungi.
mimi nipo pamoja na wewe.
Anauza mirungi. Wewe je, unauza mirungi? Kwa mimi nitakachokifanya, naenda kusema hivi, hawa watu wamenitishia maisha, hawataki kuhama kwangu. Mimi ninachotaka nyie muhame. Muhame kwa amani.
Mimi niko tayari kuhama kwako, ila sio bora ni
Na sio kuhama kawaida. Yaani sio kusema unahama kawaida, unahama kawaida. Hii, wewe unachezea mimi, uhami kawaida. Wewe hapa utatolewa na polisi na kesi yako mimi nitaisimamia bampa tu bampa, beto tu beto, sako kwa bako.
Sasa polisi vipi tena mzee?
sasa polisi inahusiana nini? Mimi
Wewe unaingiza Wasomali huyu.
Mimi naingiza Somali natoa wapi mzee?
Ami sijui wewe unatembeaga na ile V8. Kwani wewe ni dereva wa serikali? Wewe unakuaga na V8, wewe unakuaga na wale masuni, mnatembeaga na vibegi. Nyinyi hapo mnatembea na vibegi. Na wewe baba, wewe unauza mirungi na bangi.
Mimi hata wapangaji wengine
Na mwanamke wako anauza pombe za kupima. Nyie sasa mtaka kupiga kula, ubaya ubwela. Na nikisema hivyo, unasema?
sawa, kila mtu ana haki ya kupiga kura na kumchagua anayemtaka. Kwa hiyo sasa wewe kama unataka kutumia nguvu kisa labda una mamlaka, utaifa vipi unatetea kwa mamlaka?
Ami sijataka hiyo haki yenu. Amleta nguvu, mimi ninachofanya natetea taifa.
Yaani kwa sababu una mamlaka.
Wewe jangili. Wewe jangili, kwanza nishakuonaga na meno ya tembo.
Yale mzee mkorofi huyo.
Yaani umesikia? Yaani kitu ambacho anataka kufanya huyo mzee. Sawa?
Ni udikteta.
Yeah.
Kwa sababu ana nguvu fulani, ndio maana anataka atulazimishe kupiga kura hata kama hatutaki kumpigia kura. Sikia mtu wa chama chake.